Thank you Lord. Asanti Mungu mwishechu mbinguni, tunasema ni asanti kwa asubuhi ya leo. Baba, nachikabidhi mikononi mwako, nasema ni asanti kwa wakati huu. Nasema Mungu asanti kwa ajili ya wakati ambao nimekaa kwa hii nyumba. Mungu umeweza ni protect, umeweza kunilinda mimi na familia yangu na watoto wangu. Baba, nimeona mkono wako, ninasema ni asanti kwa ajili ya upendo ambao umenipa Baba. Ni wakati ambapo nataka kuondoka, Mungu wetu wa pamoja nami, na ni katika jina la Yesu naomba. Yes. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Irene Nekesa 31. Guys, remember to subscribe, share, like and comment, guys. Yeah. Hey! Yaani acha nikwambie mimi kwa kila kitu lazima niweke Mungu mbele kwa sababu ni Mungu anakulinda, ni Mungu anakuprotect. Ukiwa umeamuka, umetembea, umeenda kwenye umeenda na umerudi, hiyo ni mkono wa Bwana. Unafaa kuambia Mungu asanti, kwa sababu si kwa nguvu zangu, ni kwa neema ya Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. So ni wakati huu niko na furaha guys, niko na furaha. So nasitaki kupiga kelele sana guys, kuna surprise kwenu na pia kwa my son anaitwa Joshua Simiyu. Yeah, Joshua Simiyu nimemwambia aende mahali, so na ni wakati ambayo nimempigia simu nikasema wacha akuje, amefika kwa gate nitamfungulia. So guys, I'm so happy and this is my video, the big reveal guys. Make sure umesubscribe pale watu wangu wa America, Australia, UK, Canada, Dubai. Guys, please remember to subscribe, remember to share, support mama yao guys, support mama yao. Yani wacha nikwambie, nasemanga tu asanti hapa Kenya guys, sijui niseme nini. Yani my people, yani mjue tu kweli nawapenda guys. Kuna watu wananiulizia Irene, video imepotea wapi guys? Hata nyinyi mkiona tu hii nyumba yangu, hii nyumba yangu imeniserve na imefika wakati ile, yani hata ukipitisha mguu hivi unaanguka, ukifanya hivi unaanguka. So ni wakati muhimu Mungu anaweza kutubariki, na wacha nikwambie, Mungu ameweza kubariki. Wacha niseme hivyo, sisemi ati nini. Mungu ameweza kubariki, na wacha nikwambie, wacha niite my Joshua kwanza ndio tuendelee, asalamiane ndio tuende, na tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini. Hey, najua kuna watu wako na ma question mark already, wanaona bagi zinago. So guys, wacha niite Joshua kidogo tu, I'm coming. Kuja kuja kuja, twende, ingia. Ehe. Joshua, karibu sasa. Uko aje?
Niko poa.
Ni nini unaniangalia sana?
Ni wewe mtukura nyumba.
Joshua, ehe. Big news. Big news.
Ni nini?
Leta hii iPad. Unaweza fanya hivyo iPad hii hiyo ukiongesha chini. Unajua hii iPad ni shamba. Hii ni mkonda. Hii ni nini?
Mgonda.
Mkonda, yani inamaanisha kwa Kikuyu ni shamba jamani. Wacha tuiweke kando kidogo. So Joshua, God is good All the time And that is nature.
All the time. God is good.
Si ndio?
Eh.
So Joshua, I have a surprise.
Eh.
Nataka ufunge tu macho kidogo ni kusurprise. Niko na ka surprise kadogo tu. So Joshua, in 2 3 1, open your eyes. Surprise, surprise.
Is God.
So Joshua, God is good.
Eh?
God is good. Mungu ametubariki. Na wacha nikuambie, Mungu anasemanga ukiwa mwaminifu, ukiwa na upendo, ukiwa ni mtu wa kuomba, Mungu anatubariki. Na unajua tunaamini Mungu anatubariki. Leo siku ya leo Mungu ametubariki.
Ndio.
Kwa nini?
Sijui.
Kwa sababu kuna mahali tunaenda.
Wapi?
Si tunaenda.
Wapi? Sasa nauliza wapi?
Joshua, sasa si maana tumeshafunga vitu, kuna mahali tunaenda.
Eh.
God ametubless.
USA.
Joshua anasema jamani Joshua kagwe tunafunga hivi mizigo yote tunaenda US. Hivyo pilo tuna.
Eh.
So Mungu ametubless na mahali na nime appreciate sana watu wetu wenye wametusupport. Tumekaa kwa hii bedsitter for one year and a half na pia tumeona space yetu imekuwa kidogo, alafu pia hata kushuti video imekuwa ni ngumu. So unaona kuna watu wanaongojea video wanatuuliza, kwani Mama Joshua video iko wapi?
Nini? Kwa sababu nyumba yenyewe imekuwa tight, hata ukisema upige tu picha unapata viatu iko pale chini, chini ya kiti, iko wapi? Yani kila mahali kumejaa. So unaona hata iko tight.
Tunaenda wapi?
So tunaenda place yenye iko at least kubwa kidogo, Mungu ametubariki. Place yenye at least nyumba ni kubwa kidogo. Unasema aje?
New house.
Yes. I can imagine. Oh. Thank you, Lord. Thank you. Thank you so much. Oh. Aki, imagine. Aki tusilie. Tusilie kichocho kwa sababu ni Mungu. Mimi hata silii ile kulia, ni inakuanga tu ni ile the happiness, ile furaha tu ya Mungu tu kukubariki una move another level, si ndio? Ni baraka. Alafu acha tu tuwaambie watu wenye wametusupport pia, yeah, wherever you are, kama umeshikilia hii nyumba yetu, umetusupport. Yani kuna watu wamenisupport vitu mingi kwa hii nyumba, niseme tu 100% ni watu wetu wametusupport Kenya, from pale USA wametusupport. Alafu kuna watu tu wanatuletea manguo, si unaona? Alafu birthday ya Joshua kuna wenye tu wanamsurprise. Yeah, so guys, aki sijui tuseme nini. Tumeomba tu mkuwe na amani, mkuwe na furaha. Yani sijui niseme nini. I'm so happy. Na mjue Mungu, naombea tu Mungu aendelee kuwapea, msiwahi kosa kwa maisha yenu.
Yes.
Si ndio Joshua? So tumesha pack. Niliambia Joshua asubuhi aende kwa friend yake. So amekuja tu anashangaa what's happening. Nikamwambia kunywa chai uende, ninatoka kidogo, nitakuita ukikuja. So ameshangaa na nikampea mpaka iPad. Umeona kuna iPad yake. Yeah, iPad from USA, imagine. Joshua alisurpriseiwa hii, mliona gift yake pale YouTube ikitoka US na ilikuwa very smart, imagine, na bado ana maintain iko very smart, yani na cover waliweka. Aki jamani, mtu mwenye alikuletea tu hii iPad, wherever you are, afanye nini? Wanafunguanga aje? Na imagine hii cover hauwezi ipata hapa Kenya kwa urahisi. Hii cover hata ianguke chini haiwezi, lakini Joshua hajaiangusha chini, inashika kushika. Ingiza hapa hii side nyingine vizuri. Yeah, so I'm so happy, I'm so thankful. So guys, time is entering mbio, gari iko hapo nje, tuna pack ndio tuende wapi? New
USA. Tunaenda USA.
Joshua, Joshua, USA tutaenda, lakini Mungu akitenda kwa imani tutaenda, si ndio?
Yeah.
So guys, wacha tuanze kupack. Ehe. So guys, wacha tuanze kubeba vitu tukitoka. Joshua na yeye, wacha nikwambie, afadhali apepe iPad yake ikuwe ya kwanza. Alafu yani imagine, angalia tu Joshua venye amebeba ni iPad yake. It's okay, it's okay. So guys, gari iko hapo nje. Oh wow, kuja tuende, kuja tuende guys. So guys, finally tatoka. Ah, hi driver. Umefika on time. Uhoro waku muno. Welcome. Yeah, so tumesha pack. Ni kitu tu yenye utanisaidia hapa. Sijui kama nitaita mtu wa kufungua bedi atusaidie, alafu na fridge, hizo ndio kubwa, sisi zingine tunaweza kusaidia tu. Yeah.
Jana huko inaenda kufungwa tena.
Inaenda kufungwa kwa sababu ni ile ya nini ya kuwekwa hii. Ni hiyo tu ndio kazi kubwa, lakini hizi zingine sisi tuko na nguvu. Tutakusaidia. Yeah. Sasa ni ngapi? Na huyu jamaa siniangalie tu huyu jamaa tufungulie na tufungie. Juu mwenye ako hapa nje. Huyu hapa nje.
Sasa tunaenda na hiyo.
Hata hatuendi mbali. Tunavuka tu barabara.
Oh.
Hatuendi mbali. Hata ni 100 meters.
Kwa ndio
Nini? Of course hata akiitisha si pesa mingi. Uko na nini? Ah, si usemeko hivyo basi. Sawa, haina shida. So, acha tutoe hizi za juju ndio at least tupate nafasi ya kutoa hizo zingine. Nini? Tumeshafunga already. Sawa, kuja kuja tu. So guys, this is my sister kuja. Wewe unakuanga sumbua sana. Huyu ni kitinda mimba wetu, anaitwanga Violet. Nani mwenye alikuwa ananiuliza tu huyu ni my sister kweli? Hebu salamia watu.
Hey, habari zenu wa Kenya popote mlipo, kwa majina ni yule sumbua wa chapati Violet.
Na si Kenya peke yake. Ongea Kisungu Amerika wasikie.
Hey, na kama sijaenda shule.
Ah, ongea Kisungu.
Hi guys, my name is Violet Khaemba. Niko hapa Kenya, mimi ndio sister yake Irene.
Ya, sasa kama unaongea Kisungu na Violet na ukienda Amerika.
Nawapenda sana. Violet.
Sawa.
Violet. Nawapenda sana.
Yeah.
Sawa. So nimesema kucha nisaidie saidie juu ya time pia. Unajua ukiwa peke yako hautaweza na inakuwa ni rahisi. So leta mama. Wewe, wewe, mama. Oh. So guys, mpaka niko na gunshot. Eh, Diana ndiye alibaia hii Joshua. Diana Bahati. Alibaia hii Joshua na akasema security tight. Ana wewe ni mwanaume shika risasi. So hakuna mtu anacheza kwa hii nyumba. Unacock tu alafu unaachilia. Yes. Shika hiyo. Eh. Ah, hatuna geusia. This is money, money, money. Eh. Hey, Joshua. Shika Joshua. Shika.
Nimesave 3000.
Umesave
3000. Hapa ndani.
3000.
Eh.
Utabuy nao nini?
Kitu.
Kitu.
Nilikuwa nasema tuweke kiti, kupumzika kidogo, mgongo ni wanawake. Tuseme tulikuwa tuweke kiti ndio tulalishe fridge hapo. Umeelewa?
Tuweke kiti.
Alafu fridge ilalishwe juu yake.
Yeah.
Eh, kwa sababu hatuwezi weka fridge, tutachukua space kidogo.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you
Guys, tumeshamaliza kupack, alafu ni time ya kutoka sasa. Guys, twende na nyinyi, tupike na nyinyi, tupange na nyinyi. Oh, wow, mama yao kama kawaida. So driver, gurumisha gari, sema du, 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 du. Pika kiatu. Driver hajasikia kupika kiatu. Driver, pika kiatu, uende sasa. Uende umemaliza. Hakuwa amesikia vizuri sasa. Tunaenda. Ndio hiyo sasa nimesema tu. Tu, tu, tu. Lakini sasa kwenye ninaenda hata nibeba. Hata nibeba kwa sababu ni karibu. Lakini amebeba vitu mingi. Naogopa ukalia kwa hiyo gari. Angalia huko. Angalia huko kabisa. So, wacha nifunge mlango.
Tokeni hapo, gari inakuja.
Shoo! Guys, welcome. Welcome. Unajua mimi siku hata sitembeangi. Fika. Guys, photos kudo. Photos kudo. Unajua nimekuja mahali kwenye magari siko. Nikitoka hapa lazima nitoke kwa gari na imani. Amen.
Amen.
Amen. Karibu driver. Unaona wewe umekuja na miguu na mafuta na mimi nikakuja na mbio. Unaona venye nakimbia? Ah, this is the best. Unaweza fungua urudi nyuma na ndani. By the way, hautaweza kuingia. Hii itakuzuia. Guys, mama yao guys, welcome to new house.